Sema nasi. Asante.
Kibaha oye! Pwani oye! Waheshimiwa makatibu wakuu wa vyama vyetu sita rafiki, ANC, CCM, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF, Mheshimiwa Song Tao, mkuu wa idara ya mambo ya nje wa chama cha Kikomunisti cha China na waziri, Mheshimiwa Japhet Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Wang Ke, balozi wa China nchini, pamoja na waheshimiwa mabalozi wa Afrika Kusini, balozi wa Angola, balozi wa Msumbiji, balozi wa Namibia na balozi wa Zimbabwe, pamoja na mabalozi wengine walioko hapa. Mheshimiwa Mhandisi Evarist Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani, waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri na makatibu wakuu walioko hapa, Mheshimiwa Maneno, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Pwani, waheshimiwa wadhamini wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na waheshimiwa viongozi wengine wa chama na serikali mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, waheshimiwa wageni waalikwa wote na wana CCM wote wakiwepo viongozi mbalimbali, ma DC, waheshimiwa madiwani, mabalozi na wananchi wote, ndugu mkandarasi wa kampuni ya China Railway Construction Group, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na ndugu wananchi wa mkoa wa Pwani na hasa hasa wenyeji wa hapa Kibaha, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wananchi, leo ni siku muhimu na ya kihistoria kwa nchi zetu sita, yaani Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia, Tanzania na Zimbabwe, tukishirikiana na ndugu zetu nchi ya China, ambazo wakati wa harakati za ukombozi tulishirikiana kwa karibu, ikiwa ni pamoja na rafiki yetu mkubwa China. Binafsi najisikia furaha na heshima kubwa kuwepo mahali hapa na kuweza kushiriki tukio hili muhimu la uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere kinachojulikana kama Mwalimu Nyerere Leadership School. Lakini kabla sijaendelea zaidi kuzungumza tukio hili, naomba kwanza kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Watanzania wote niwakaribishe wageni wetu. Nawakaribisha makatibu wakuu wa vyama vya ANC, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF. Aidha, kwa namna ya pekee kabisa napenda nimkaribishe nchini kwetu mgeni wetu maalumu Mheshimiwa Song Tao, mkuu wa kitengo cha mambo ya nje wa chama cha Kikomunisti cha China. Karibuni sana Tanzania, karibuni sana hapa Kibaha. Napenda niwashukuru sana ndugu zetu na marafiki zetu wa chama cha CPC cha China kinachoongozwa na Rais Xi Jinping kwa kuamua kutoa ushirikiano mkubwa katika ujenzi wa chuo hiki cha Mwalimu Nyerere, chuo cha aina yake katika Afrika. Naomba shukrani zetu zimfikie Mheshimiwa Rais wa China. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru sana wanakibaha kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kwenye tukio hili. Ndugu wageni wetu, hapa ndiyo Kibaha, ni makao makuu ya mkoa wa Pwani, mkoa ambao kama mnavyokuwa maeneo mengi ya nchi yetu nao walishiriki kikamilifu na kutoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi, sio tu wa nchi yetu bali pia wa nchi nyingi za Afrika, hususan ziliyopo kusini mwa bara letu. Nina uhakika ndugu wageni na marafiki zetu hasa kutoka Frelimo na ZANU PF bado wanaikumbuka vizuri kambi ya wapigania uhuru ya pale Kaore, Bagamoyo, kilomita chache tu kutoka hapa. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, tupo hapa kushuhudia uwekaji jiwe la msingi la chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere, Mwalimu Nyerere Leadership School. Kama mlivyosikia, chuo hiki kitakapokamilika kitakuwa mali ya vyama vyetu sita rafiki vya ANC, CCM, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF. Vyama hivi vilishirikiana kwa karibu sana wakati wa harakati za kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa bara letu. Hivyo basi, ili kuendeleza uhusiano wetu wa kindugu na kihistoria ambao unaendelea kudumu mpaka sasa, ndipo lilipokuja wazo la kukijenga chuo hiki. Ninawashukuru sana wale walioshiriki katika kuanzisha wazo hili, wote kwenye nchi hizo sita zinazohusika. Lakini kwa hapa Tanzania, napenda nimshukuru sana Mzee Kikwete, Mzee Mangula na Mzee Kinana ambao pia walishiriki katika mazungumzo haya, na mimi nimekuja tu kumalizia na kulitimiliza lile lililoanzishwa na viongozi wenzangu. Tumearifiwa hivi punde kuwa chuo hiki kitatoa mafunzo ya muda mfupi, yani miezi mitatu, lakini pia mafunzo ya muda wa kati mwaka mmoja, na mafunzo ya muda mrefu yani miaka mitatu. Na masomo yatakayofundishwa hapa yatahusu masuala ya uongozi na itikadi. Kama mjuavyo, masuala haya mawili, uongozi na itikadi, ni miongoni mwa matatizo makubwa yenye kuzikabili nchi za Afrika, hususan katika zama hizi za demokrasia ya vyama vingi. Vyama vingi vimeanzishwa bila kuwa na itikadi ya kueleweka, na pia vinakosa watu wenye uzoefu wa viongozi ambao wameandaliwa na kuiva. Na hali hii pia kwa kiwango kikubwa imekuwa ikiviathiri hata vyama vyetu vikongwe. Hivyo basi, ili kukabiliana na hali hiyo na kwa kutambua kuwa vyama vyetu ni vyama tawala ambavyo wananchi wanavitegemea katika kuendelea kuziongoza nchi zetu kwa muda mrefu, tumeona tunao wajibu wa kuonyesha njia kwa kuanzisha chuo hiki. Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri, viongozi madhubuti wenye kufahamu miko yao na ambao wataielewa, wataisimamia na kuielimisha jamii kuhusu itikadi yetu. Tunataka chuo hiki kitusaidie kuzalisha akina Nyerere wengi, akina Mandela wengi, wakina Samora Machel wengi, akina Mzee Agustino Neto wengi, wakina Mzee Sam Nujoma wengi, wakina Mugabe wengi, wakina Mzee Kaunda wengi na kadhalika. Na swala hili mimi naamini linawezekana kabisa, na hasa kwa kuzingatia kuwa vyama vyetu hivi vina misingi ya kiitikadi inayofanana, itikadi ya kimapinduzi yenye lengo la kuwakomboa wananchi hasa wanyonge na kuziletea maendeleo nchi zetu.
Hivyo itakuwa rahisi kwa chuo hiki kutekeleza jukumu hilo. Lakini pia kuanzishwa kwa chuo hiki ambapo kunajumuisha vyama ambavyo vilishiriki katika harakati za ukombozi itakuwa ni kichocheo cha mwelekeo mwingine wa kushirikiana katika masuala ya kiuchumi na maendeleo ya kisiasa. Tanzania tulishiriki katika ukombozi, lakini sasa ni wakati wa kujenga ukombozi wa maendeleo wa kiuchumi. Kwa hiyo chuo hiki nina uhakika kitatoa mchango mkubwa katika direction hiyo. Ndugu zangu viongozi, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii kuwapongeza wale wote waliobuni wazo la kuanzisha chuo hiki. Lakini kwa namna ya pekee kabisa, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na vyama vyetu vyote sita, napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa ndugu zetu na marafiki zetu wa Chama cha Kikomunisti cha Watu wa China ambao wamekubali kutujengea chuo hiki. Kama mlivyosikia, ujenzi wa chuo hiki utagharimu dola za Marekani milioni 45, sawa na takribani zaidi ya bilioni 100 za Tanzania. Fedha zote hizo ni ufadhili wa ndugu zetu, marafiki zetu wa China, pamoja na kushirikiana na hizi nchi sita. Tunawashukuru sana. Na niseme tu kwamba Chama cha Kikomunisti cha China na nchi ya China kwa ujumla ni marafiki zetu wa muda mrefu, wa muda mrefu sana. Tumekuwa tukishirikiana na ndugu zetu hawa kwenye mambo mengi sana. Tangu enzi za harakati za ukombozi walitupatia silaha na vifaa vya kijeshi kwa ajili ya kuendesha mapambano ya ukombozi. Walitoa mafunzo kwa wapigania uhuru na kuwafundisha masuala ya itikadi na propaganda ambazo ziliwapa hamasa wapigania uhuru kuendelea na mapambano. Baada ya uhuru, China imeendelea kushirikiana na nchi zetu na kutupatia misaada mbalimbali. Sisi Tanzania ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa misaada kutoka China. Reli ya Tazara inayounganisha nchi yetu na marafiki zetu wa Zambia ni miongoni mwa misaada mikubwa ambayo China imetoa kwa nchi yetu. Tunawashukuru sana wa China, asanteni sana. Nimefurahi kwenye tukio hili tunaye Mheshimiwa Tao, mkuu wa kitengo cha mambo ya nje na Chama cha Kikomunisti cha China. Tunakushukuru kwa kuungana nasi kwenye tukio hili. Tunakushukuru sana. Na kwa niaba ya vyama vyetu sita, tunaomba utufikishie shukrani zetu kwa Chama cha Kikomunisti cha Watu wa China CPC pamoja na serikali na watu wa China kwa ujumla kwa kutujengea na kutoa ushirikiano mkubwa katika kuanzishwa kwa chuo hiki. Ni msaada mkubwa wenye heshima kubwa. Tunaithamini sana misaada mnayotupatia na tunaahidi tutaendelea kuenzi urafiki wetu. Ndugu wageni, mabibi na mabwana, napenda pia kutumia fursa hii kuvishukuru sana vyama rafiki vya CCM, yaani ANC, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF kwa kukubali chuo hiki kijengwe hapa nchini kwetu, kijengwe kwa watani zangu hapa Kibaha. Chuo hiki kingeweza kujengwa mahali popote ndani ya nchi zetu sita, lakini mmetupa heshima, kijengwe hapa nchini. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana na tutaenzi heshima mliotupa, na ni imani yangu kuwa mmetupatia heshima hii kwa kutambua mchango wa nchi yetu katika harakati za ukombozi wa bara letu. Napenda pia nivipongeze vyama vyetu sita kwa kuamua kukipa chuo hiki jina la Mwalimu Julius Nyerere, baba wa taifa letu, aliyeshiriki kikamilifu katika ukombozi wa bara la Afrika. Huu ni uamuzi wa busara na umakini na unatuakisi madhumuni ya kujenga chuo hiki. Mwalimu Nyerere ni mmoja wa viongozi bora, imara, madhubuti, mtetezi wa wanyonge, mwana mapinduzi na muumini mzuri wa itikadi na falsafa za Uafrika, yani Pan-Africanism, kuwahi kutokea katika bara letu. Sisi Tanzania tunajivunia sana Mwalimu Nyerere kuwa baba yetu wa taifa letu. Kama sote tujuavyo, Mwalimu Nyerere alitoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi wa bara letu. Hivyo basi ni wazi kuwa kukipa chuo hiki jina lake ni jambo sahihi. Anastahili kabisa heshima hii. Nimefurahi kuona kuwa katika shughuli hii tunaye mwakilishi kutoka familia ya Mwalimu Nyerere. Nafikiri yupo. Naomba asimame ndugu Makongoro Nyerere. Tunaomba utufikishie shukrani zetu kwa familia ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Nina imani kubwa kuwa watumishi na wanafunzi wa chuo hiki wataenzi mambo yote mazuri ya baba wa taifa. Lakini tunashukuru pia kwa familia kwa kukubali kulitumia jina la Mwalimu Nyerere katika chuo hiki. Asanteni sana. Mwisho, kuhusu shukrani, napenda kutumia fursa hii kukishukuru chama changu cha Mapinduzi CCM, chama tawala, kwa kukubali kutoa eneo la kujenga chuo hiki bure. Kama mjuavyo, eneo hili la hapa lilipo lilikuwa mali ya CCM. Hivyo nakipongeza chama changu kwa kulitoa bure. Bila shaka nasi tumemwenzi mwenyekiti wetu wa kwanza vizuri. Kama nilivyosema, nawashukuru sana pia Mheshimiwa Mzee Kikwete, Mzee Mangula na Mzee Kinana kwa kulianzisha swala hili wakati walipokuwa madarakani. Napenda pia kuwashukuru wengine wote walioshiriki kikamilifu hadi tumefikia hapa. Ndugu makatibu wakuu wa vyama vyetu sita, waheshimiwa viongozi wengine mlioko, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo sio siku ya hotuba. Tupo hapa ili kuweka jiwe la msingi la chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu niseme masuala yafuatayo. Kwanza, tumesikia kuwa ujenzi wa chuo hiki unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miaka miwili. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwaomba makatibu wakuu wa vyama sita kukamilika na kukamilisha haraka masuala mengine yote ili ujenzi utakapokamilika tu chuo kianze kufanya kazi. Kamilisheni masuala ya mitaala ya chuo, ajira za watumishi hususan wakufunzi, pamoja na masuala mengine muhimu ikiwepo upatikanaji wa fedha za kuendesha chuo hiki. Tusisubiri mpaka ujenzi ukamilike ndipo tuanze kukimbizana. Tukamilishe taratibu zote mapema. Na tumie fursa hii pia kumuomba mkandarasi atekeleze mradi huu haraka, ikiwezekana akamilishe kabla ya muda aliyopangwa. Hakuna sababu ya kuchelewa wakati fedha zipo. Akamilishe mapema. Lakini nimuombe pia mkandarasi asihangaike kutafuta watu wa kutoka maeneo mengine. Wananchi wa hapa hapa washiriki katika ujenzi ili waweze kupata faida ya mradi huu kutengenezwa hapa Kibaha. Mradi huu ni mkubwa, na niwaombe wananchi, wakina mama, wakina baba, vijana na wazee watakaofanikiwa kupata kazi hapa wasifanye ule mchezo mbaya mbaya wa kuiba mafuta, kuchukua chukua tunondo na kadhalika, kwa sababu wapo watu wana imani kwamba Wachina saa nyingine jua likiwaka huwa hawaoni. Watakaoshiriki kujenga hapa wanaona kikamilifu hata jua likiwaka. Kwa hiyo niwaombe muchukue huu mradi kama wenu, na niombe uongozi wa chama na uongozi wa serikali katika mkoa huu na eneo hili la Kibaha, watusaidie katika ulinzi mahususi wa rasilimali hii ili mradi huu uweze kukamilika mapema. Lakini pia kwa uongozi wa mkoa, na nimefurahi kumuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa, chuo hiki kitakuwa cha kimataifa. Haiwezekani baada ya chuo hiki kikakamilika watu wao wanakuja na barabara ya vumbi mpaka hapa. Na mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi ni Magufuli aliyewahi kuwa waziri wa ujenzi. Nitashangaa sana. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wataalamu wengine wanaohusu masuala ya barabara, muanze kufanya feasibility study na detailed design ya mahali ambapo mtalipitisha barabara hili, barabara kubwa lenye kuja kwenye chuo hiki. Ninafahamu inawezekana mkilipitisha mahali panapotakiwa kupita, kuna watu wamejenga nyumba zao, inaweza kuwa ikawa tatizo. Kwa hiyo mlipitishe mahali ambapo haitaathiri wananchi waliojenga nyumba zao. Ikiwezekana mnaweza mkatumia barabara la zamani na mkapata connection na barabara kubwa. Haya yote ninawaachia ninyi. Lakini nataka siku tutakapokuja kufungua chuo hiki, tutakapowaalika makatibu wakuu wa vyama hivi, tutakapowaalika viongozi wa vyama hivi sita na marafiki zetu wa China kuja hapa, mchango wa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi iwe ni kutengeneza barabara ya lami ambayo wananchi wa hapa Kibaha nao watafaidika nayo na watafanya biashara na ujio wa chuo hiki. Pili ni kuhusiana na masomo yatakayofundishwa. Tumeelezwa nami pia nimeeleza kuwa chuo hiki kitajikita kufundisha masuala ya uongozi na itikadi. Lakini mbali na masomo hayo, ningependa kushauri kuwa tufikirie pia kupanua wigo. Ikiwezekana tujumuishe masomo kuhusu masuala ya maendeleo na masuala mengine ya kimkakati, development studies and strategic issues. Hii itatifanya chuo hiki pia kitoe mchango kwenye masuala ya maendeleo, lakini pia watu wengi watavutiwa kusoma kwenye chuo hiki. Na katika hili ninashauri pia, badala ya chuo hiki kufundisha watu kutoka kwenye vyama vyetu sita pekee, angalieni pia uwezekano wa kukaribisha watu kutoka vyama vingine, hasa wenye kutoa milengo na itikadi zinazofanana na vyama vyetu. Tatu, ni kwetu sisi ndugu zangu wananchi wa hapa Kibaha, fursa imekuja kwenu. Chuo hiki kitatoa fursa za ajira kwenu wakati wa ujenzi na baada ya ujenzi. Hivyo basi nawasihi mjipange kutumia fursa hiyo. Tumieni fursa hii kwa kujiletea maendeleo. Chuo hiki ni kikubwa sana, lakini kimekuja kwenye mkoa wa Pwani, mkoa unaoongoza kwa kujenga viwanda vingi mpaka sasa hivi. Hongereni sana. Hongereni sana wananchi wa mkoa huu wa Pwani. Hongereni sana viongozi wa mkoa wa Pwani wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sisi tunatambua juhudi zenu mnazofanya. Mkoa wa Pwani ndio kwa sasa unaongoza kwa kujenga viwanda vingi. Endeleeni kufanya hivyo, na panapojengwa viwanda viweze kutengeneza ajira kwa ajili ya Watanzania. Ninaamini kujengwa kwa chuo hiki kitakuwa ni moja ya changamoto, ni kiwanda cha aina yake cha kupika wanasiasa, na kitapika wanasiasa wa Afrika. Itumieni fursa hiyo kwa ajili ya maendeleo ya wanapwani na kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Kwa wananchi, nimeyasema yenu.
Kwa nchi ambazo zinashiriki katika ujenzi huu, nimeshawapongeza sana, na ninaomba mfikishe shukrani zangu kwa waheshimiwa marais waliowatuma kuwakilisha kuja hapa. Chuo hiki hakitakuwa na ubaguzi. Chuo hiki ni chuo chenu, na nimesikia spirit mlioionyesha ya uzalendo wa kweli na commitment ya kuleta maendeleo ya wananchi wote wa Afrika. Chuo hiki kiwe dira kwa ajili ya Waafrika wote. Chuo hiki kikalete ukombozi wa kweli, na ukombozi wa sasa si wa kupata uhuru, bali ni ukombozi wa maendeleo ya kweli ya kiuchumi. Hiyo ndiyo iwe focus kwa kila Mwafrika, kwa kila mpenda maendeleo na kwa kila mtu anayoitakia Afrika maendeleo ya kweli. Kwa ndugu zetu wa China, ninyi ni rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayekuandalia maendeleo ya kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayekushirikisha katika kuleta mabadiliko ya uchumi wa kweli. China kwa sasa hivi ni nchi iliyoendelea katika duniani. Uchumi wake uko juu. Lakini kwa bahati nzuri, chini ya uongozi wa rais wa China hakutaka kuwa binafsi. Ameamua kuwavuta wa Afrika katika maendeleo ya kweli. Tunamshukuru sana. Tunaomba mfikishe shukrani zetu sisi wote wa Afrika kwamba tunaipenda taifa la China. Tunampenda Rais Jinping. Mwelekeo wake ni mzuri na mwelekeo wake unatoa dira ya Afrika katika maendeleo ya kweli. Sifikishe shukrani hizi, na tunazisema kwa dhati, na ninazisema kwa niaba ya wenzangu katika nchi ambazo zinapenda mapinduzi ya kweli katika maendeleo ya kweli na katika umoja wa kweli na ukombozi wa kweli wa bara la Afrika. Ndugu zangu wa Tanzania, napenda pia kuwashukuru sana ninyi. Napenda kushukuru nyimbo nzuri za Toti. Zinanigusaga kweli, huwa natamani hata kwenda kupiga pale. Lakini ndiyo hivyo, lakini hongereni sana. Napenda kuwashukuru sana jeshi la polisi na majeshi yetu yote kwa ushiriki wenu katika maendeleo ya nchi hii. Napenda kuwashukuru sana wana CCM. CCM ni chama tawala na kitaendelea kutawala milele na milele. Wanaohangaika watapata tabu sana siku zote. Chama hiki kipo na kitaendelea kuwepo na kitaendelea kuleta maendeleo kwa ajili ya Watanzania. Hakuna mbadala, ni CCM, ni CCM mpaka milele. CCM oye! Kwa wananchi na wanachama na wapenda Chama cha Mapinduzi, tembeeni kifua mbele. Tumeamua kuleta Tanzania ya kisasa, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye mwelekeo, Tanzania inayoshirikiana na nchi zingine katika Afrika, Tanzania inayowapigania wananchi hasa wanyonge ili waweze kushiriki maendeleo yao, Tanzania inayopiga vita rushwa, Tanzania inayopiga unyonyaji, Tanzania inayopinga uonevu, Tanzania kwa ajili ya Watanzania, Tanzania yenye kuwe na mwelekeo unaojenga uchumi wa watu wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Baada ya kusema haya, Mungu kibariki chuo hiki cha Mwalimu Nyerere. Mungu ubariki uhusiano wa China na vyama vyetu. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari na wenzangu kushiriki kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la chuo hiki cha Mwalimu Nyerere. Asanteni sana.
CCM oye!